Umeshachukua peni na karatasi kama ambavyo nilivyokuambia, usitoke kwenye TV yako, na dokta yupo hapa. Tunaendelea tena sehemu ambayo inafuata ya mawazo. Karibu dokta, ubarikiwe sana na karibu sana.
Asante Brother Jimmy, asante mwanangu Evans. Amina, tubarikiwe sote, tubarikiwe sote.
Naomba kabla sijaenda mbali nisije nikasahau, kuna mtu ana sadaka yako anaitwa Gradi, ameniambia tu baada ya wiki mbili, amesema nataka dokta aliye. Alikuwa na matatizo ya pressure, moyo unapiga, yani anasema Jimmy, mimi familia ilikuwa najua ni wakufa, lakini siku niliposikiza masomo hivi ya kwenu yale, sina pressure, sina chochote. Mimi dokta ni mwalimu wangu, amenitibu, sio kwenda hospitali.
Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa.
Anaitwa Gladi, alituma maoni yake kupitia kwenye namba yetu hii. Endelea dokta.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tumeshaanza kumwongelea mwanamama tukisema ya kwamba ni energy ambayo ni thabiti na energy ya kutilia maana. Ukiwa unamwongelea mwanamke inabidi uwe macho ukiwa unaelewa kwamba energy inatembea sana, au umeme wa uzima, umeme wa uhai kwa asilimia kubwa mno na kwa mapana yake unatembea kupitia kiumbe cha kike, kwani energy flow, nishati inavyotembea, mtu anaye decide ni negative, ni X kibiolojia. Maana yake mwanamama ndiye anayeamua umeme unaenda wapi. Unavyoangalia kwenye betri zako za gari pale unapoona chanya hasi, wanaita hasi, walikosea neno, negative sio hasi, angetafuta neno lingine, lakini tusemeje? Nasema ni hasi kwa sababu inaelekea kama inapunguza.
Asi inapungua,
Sio kweli, haipunguzi. Unajua inapunguzia wapi? Ndio unaweza ukaita hasi sasa, kwa sababu negative isingekuwepo umeme usingetembea.
ndio
Manake unaweza ukaita hasi kwa positive still bado, kwa sababu neno hasi ilikwenda kinyume. Nadhani tujitahidi pia sisi wataalamu wa Kiswahili tuweke neno hili sawa, kusema negative. Hata dunia nzima, sio Waswahili tu, kwa dunia nzima neno negative inachukuliwa vibaya mno. Kumbe uwezo ukapata picha bila negative. Negative ni key ili upate picha. Kumbuka zamani tulikuwa tunapiga picha negative ile wakikupatia unajua kabisa hii ni picha, baada ya
Kiamini.
unahifadhi.
miaka nitaweza kuprint tu. Kwa hiyo negative ni key, ndugu zangu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa reflection. Mwanamama tegea sikio, na mwanababa nawe tegea sikio, kwani ukielewa vyema utaishi na kiumbe maalum maishani mwako, kwani ardhi ambayo haizai haioteshi ndio sawa na mwanamke ambaye ana mazao wala matunda maishani mwake, hazalishi. Na ardhi hiyo hiyo utaikuta inaonekana kwa macho kama ni sawa, itabaki bado udongo. Lakini ukiongelea jangwa, neno jangwa linakuwa associated na mwanaume. Mwanaume ambaye amekosa input ya mwanamke maishani mwake, huyo mwanaume yuko sawa na jangwa, desert. Yaani ukiona jangwa kama Sahara ndio jangwa hilo. Ukiwa Marekani kama Utah, kule sehemu ya jangwa kabisa, ndio hapo unaona mwanaume ambaye hana mwanamke, kwani amekosa impact ama input ya mwanamke maishani mwake. Watu wengi hatukujua, tulikuwa nadhani tu mwanaume bila mwanamke, mwanamke bila mwanaume, kote kote ni balaa. Mwanamke akikosa impact ya mwanaume anaweza kawa swampy, anaotesha mpunga tu na kambale na wa viumbe ambavyo hata maandiko yalikatazwa watu wasitumie, lakini mpunga inaweza kaliwa. Lakini kuna udongo pia usiootesha chochote. Udongo huo umeishajaa acids, hali tete, alafu pale inakuwa kama nuclear ililipokea hapo, mambo yanakuwa ndivyo sivyo, ndo mwanamke. Lakini bado kwa macho atasomeka udongo, ila mwanaume akikosa input ya mwanamke maishani mwake anasomeka jangwa.
Kwani mvua ni mwanamke.
Mvua.
Yeah. Mvua ni nature ya kike na mvua inaambatana na mwanamke. Jifunze lugha vyema, utaelewa kwamba kila jambo liko associated na genre na gender yake. Na tuseme genre ndio nakwenda vizuri zaidi, jinsi yake. Jinsi ya mvua ni jinsi ya kike, jinsi ya jangwa ni jinsi ya kiume, na ni jinsi inayopigwa na mwanaume, jua. Jua ni jinsi ya kiume, mvua ni jinsi ya kike. Mwanaume ukikosa mwanamke wa maana maishani mwako, tunasisitiza mwanamke wa maana. Sasa kina mama tutegee sikio, kwani kuna wanawake wengi wanaofanya waume zao wawe jangwa. Naishi na mwanaume alikuwa nafuu, unamkausha kabisa kikamilifu, na mwisho wa siku lawama nyingi, kumbe wewe mvua unalalamikia ardhi, kwa nini ni jangwa? Kwa nini wewe hujamnyeshea? Kuna mambo mengi inabidi tujifunze. Adam alipomuona Hawa kwa mara ya kwanza, usisahau somo kuu tunaongelea mawazo. Mawazo ni kila kitu maishani. Hapa tunaongelea mwanamke atajikitaje kujengeka katika hekima ili asianguke katika danger zone yake ambao ni upande wa mwanaume. Asianguke, awe na hekima ili aweze kujenga. Maandiko yanasema mke mwenye hekima anajenga nyumba yake, yule mpumbavu anaibomoa na mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mikono nao ni jinsi ya kike, kichwa ni jinsi ya kike, ila mwili mzima ni jinsi ya kiume. Ndio maana mwanaume anawakilisha familia nzima kama mwili mzima, ila viungo vingi ambavyo ni sensitive vinakuwa attributed kwa jinsi ya kike. Mwanamke mwenye hekima anawaka nyekundu, mawazo yake hayatasumbuliwa, atazagaa, atakuwa firm and anakuwa na misimamo imara. Adam alipomuona Hawa kwa mara ya kwanza, akumuona kwa jinsia yake, alimuona kwa jinsi yake. Ndipo hapo aliposema huyu ndiye mfupa kutoka katika mifupa yangu, nyama kutoka katika nyama yangu. Lakini hakumuona kwa jinsia yake, kwani hawakusoma uchi wao. Kwa asilimia kubwa uchi wa mtu ndio na ashiria jinsia yake. Baada ya anguko, mwanadamu alianza kuona jinsia yake zaidi ya jinsi yake. Walitambua wako uchi. Kuanzia hapo kulikuwa na demarcation of difference ambao ulikuwa downsided. Hadi leo watu tunapiga kelele nyingi, unasema ukimuelimisha mwanamke unaelimisha jamii. Elimu gani tunaongelea? Sio elimu ya shule. Wengi pia twazani kwamba mtoto wa kike akienda shule ndio unaelimisha jamii. Hapana, jamii ipo na katika vurugu kubwa kwa asilimia kubwa, sio kwa sababu ya wale ambao hawakwenda shule, bali kwa sababu ya wale ambao walienda shule na shule ikawapumbaza wakawa vichaa. Ma PhD sisi, madaktari, watu ambao maprofesa sisi, tuna claim tunaweza, tunakuwa too logical, tuna uwezo wa kudissect. Ali tuna dissect serikali, tuna dissect familia, tuna dissect jamii. Yani sisi ni kupasua tu, kuangalia kama hamna kitu unatupa, unapasua makapi haya tupa, kwa sababu logic inakupa uwezo wa kudissect. Intelligence ni key, sio intellect only. Tulizani kwamba mwanamke akienda shule akisoma sana ndio jamii itakuwa tofauti. Leo hii wanawake waliosoma ni wengi mno na jamii haijawahi kuwa mbovu sawa na leo. Mama zetu wakwenda shule sawa na dada zetu na wake zetu wanavyosoma leo. Maana yake change hiyo haitatokea upande ule. Kumwelimisha mwanamke ni kumwelewesha jinsi yake. Nani atafanya hivyo? Kwani mwanamke akisoma jinsi yake, dunia imepona.
Ndiye kiumbe anayeweza kuishi muda mrefu, ndiye kiumbe anayewakilisha umungu, na kiwanda kikuu cha uzalishaji wa binadamu ni kwake. Kwa hiyo mwanamke kumuelimisha ni kwa lengo la kumuwezesha amuelimishe mtoto akiwa bado tumboni, kwani ndipo kuna impact kubwa ya kuweza kujenga kiumbe. Anavyowaza mwanamke ana connect na kiumbe kilichopo tumboni mwake, na huyu mtoto anaweza kusense energy hiyo, nishati hiyo inaweza kumuactivate in a better way. Orientation yake iko chanya, mtoto anazaliwa. Leo wanawake wengi wanapasuliwa, watoto wanakaa vibaya, mara hawezi kupush, mara pressure inapanda. Tatizo liko wapi? Ni jinsi imekosewa, jinsia ndio inakuja juu. Daktari hawezi kutoa maelezo hayo, kwani elimu yetu tunavyosoma shule kama madaktari ambao ni physician wenzetu, tunasoma pathology. Hospitali alikutengenezwa ili izuie magonjwa. Hospitali ilitengenezwa kudeal na magonjwa. Inabidi umwe, alafu hospitali inahitajika. Ndio mfumo wa dunia hii. Tupo watu wa kuleta msaada baada ya majanga. Hatuna uwezo mkubwa wa kuzuia majanga. Unaweza ukafundisha watu maisha muda mrefu hawaelewi. Ukianza kuwafundisha kifo wataelewa. Wanadamu wanaelewa mabaya wepesi, kwani tunaishi katika ulimwengu wa anguko. Ndio maana safety ni key. Bora uwe salama kuliko kutafuta tiba, bora kinga. Ndio maana hata mfumo wa mwili ni mfumo uliotawaliwa na kinga yake. Ndugu mtazamaji, viongozi, wakina mama mnaotusikiliza sasa hivi, hatujawaambia usiende shule. Nenda shule, ni muhimu ili upate ajira, lakini sisi tuko hapa kukuhimiza kujengeka katika jinsi yako. Kati ya mwanaume na mwanamke, aliyetengenezwa ili amtegemee mwingine ni mwanaume. Utasoma pale mwanaume akuona wa kufanana naye, alikosa amani. Mwanamke alipokuja alipata amani, alitosheka, alikamilika, alijazwa. Ndio maana akina mama mwache kulalamika. Unaona mwanaume amejaajaa kasoro, wewe ndio inabidi umkamilishe. Unafanya kazi gani? Oh, anachiti sana huyo mwanaume. Ndugu, tuwe serious. Tunaishi katika ulimwengu ambao ujinga umetawala. Tunadhani sisi ni miili yetu au sisi ni saikolojia yetu, kumbe sisi ni nishati haswa, sisi ni muhemko haswa. Kisha ndio inakuja fikra yako ambako kuna psychology na ndio kunakuja mwili wako. Tunakuwa na taaluma ya mwili na taaluma ya saikolojia pia, lakini tunaachia sana emotion pamoja na source yake energy. Neno nishati kwa maana ya energy ni neno la kike. Neno emotion kwa sababu the cardinals ya power ya uhai, uzima na mambo yote katika cosmos na universe ni manne. Nguzo zake nne zinakuwa kwanza nishati, emotion, tunasema energy, emotion, mind and body. Energy number one, number two emotion, number three mind, number four the body, the physical. Huu hapa.
Physical body.
Yes. Vyote ni muhimu, lakini anayebeba uzito wa wote, ukweli wao ni energy. Neno energy ni neno la kike. Neno emotion ni neno la kike. Lakini neno inavyoanza kwenda mind inaanza kuelekea kwa mwanaume. Body mwanaume. Ina maana anayetegemewa sana katika dunia hii ni kiumbe cha kike. Mwanababa unayetazama sasa hivi, usijifanye mbishi. Na wewe mwanamama ambaye ulienda shule, unajua kusoma, unaweza ukajibu equations kadhaa za math, unaweza ukaingia kwenye theater unapasua mtu, uko surgeon. Mwanamama sikiliza, Elewa jinsi yako. Matatizo yote tunaoona katika dunia leo, asilimia kubwa ni kwa sababu ya utambuzi wa jinsia tu ndo tunajua. Hamasa ilikuwa kubwa, mwanamke naye inabidi apawe thamani, mwanamke naye sio kitu cha kupigania. Mwanaume wa kweli ana njaa na mwanamke wa kweli. Mwanamke ni pungufu kwake wakati wowote. Mwanaume anamhitaji mwanamke zaidi ya mwanamke anavyomhitaji mwanaume. Angalia mambo yalivyogeuka, asilimia ngapi ya wanawake na wewe nani tazama sasa hivi tunadanganywa kwenye madhehebu ya tunaojifanya kiroho kiroho, kumbe hata mwili hatuuelewi, fikra hatuelewi, hata emotion hatuelewi, na nishati tutaelewaje? Tunapotoshana tu kulagaiana. Njoo tukuombee upate mume. Ni wajibu wa mwanaume kumuomba Mungu amwangazie apate mke. Ndio ulimwengu wa sasa hivi mambo yalivyo, kwa sababu mwanamke yuko tu jinsia, anajua uchi wake na nature yake ya unyama tu, lakini nature ya utu wake. Na ndugu mwanamama, zana ya ibilisi na utawala, kama we ni muumini wa Mungu, kama sio muumini wa Mungu, system ya dunia hii lengo lake ni kumcontrol kiumbe kinachoweza kuweka dunia kuwa sawa, mambo kuwa shwari, ni kiumbe cha kike, na hicho kiumbe kimetawaliwa na jinsia. Dunia inamtambua kwa jinsia, gender awareness ndio dunia inakwenda nayo, na mwisho wa siku kunakuwa na gender biases, tunatambuana kwa jinsia. Mwisho wa siku mnakumbuka ugonjwa ulioendelea katika jamii ya upumbavu, mwanaume na mwanamke waeleweki tena na yupi nani, kisa tuko kwenye jinsia sana. Jinsia sio cha kuwaza, inajulikana mambo yako hivyo. Voice print ya kike na voice print ya kiume ni tofauti, uwezo ukabadilisha hapo. Uchi wao ni tofauti, maumbile ni tofauti, you can't discuss about it. Nitapita kwenye TV napiga kelele, hali hii inasa, mwachane muda, mnapotezea watu muda kuongelea, kutokuongelea, kuongelea mambo kama ile ni kupromote tena. Hayo yote kwa sababu watu wamekaa mkao wa kijinsia tu. We mwanaume ukisikia mwanamke unadhani nini? Unamsoma kwa jinsia yake tu. Kumbe Mwenyezi Mungu ameweka thamani mkubwa mno nyuma ya mwanamke. Wakina mama, acheni kupigana kama dunia inavyowatakia. Leo sisi hapa tumepata neema ya kuwa na rais mwanamama. Mwenyezi Mungu ambariki Mama Samia na mjaze hekima ya kutuongoza. Alipigana na nani ili awe rais? Alitukana nani? Alishindana na nani? Ni mkao tu. Na kuachia jambo moja tu kwa leo, kwa sababu leo tumechelewa kuanza. Bwana Mungu atujalie. Tunakwenda kujenga, kutengeneza jinsi ya mwanamama. Element nambari 1 ya kujenga jinsi ya kike ambayo ni nishati, ni umeme. Ni kukaa mkao wa kuwa tegemeo. Jinsi ya kike ni jinsi ambayo ni tegemeo. Jinsia ya kike ni jinsia tegemezi. I'm gonna say that again. Jinsi ya kike ni jinsi tegemeo. Jinsia ya kike ni jinsia tegemezi. Jinsia ya kike inategemea mpanzi aje kuingia humo, aache mbegu. Tuko on TV, wakubwa mnaelewa. Lakini jinsi ya kike ni jinsi inayotegemewa kukamilisha jinsi ya kiume ili kutengeneza mtu awe compact. Kwa hiyo jinsi ya kike inaanza kujengeka kwa mkao wa kuwa tegemeo. Sijasema kujitegemea. Mwanamke aliyekwenda shule ana uwezo wa kujitegemea, ana kazi, Anaweza kawa ananunua nyumba yake, ana gari lake, ana maisha yake pia. Ndugu zangu, mwanamke asiyetegemewa na mwanaume aitwe jinsia tu, sio jinsi ya kike. Na we mwanaume ambaye huna mwanamke wa kumtegemea, unajifanya we ni mbabe, inabidi mwanamke akutegemee. Maanake unamsoma jinsia tu wakati wote mko kitandani. Mko kitandani kwa masaa mangapi? Jinsia zetu zina play role kwa muda mchache mno, lakini jinsi kwa maisha, hata baada ya kifo, jinsi yako itadumu. Kwani jinsi inatembea na nishati. Nishati haifi. Kazi ya nishati ni kuactivate na kuua, kuleta joto na kupooza. Unatumia friji kupooza, lakini ukiangalia nje yake ya friji ni moto, ndani yake ni baridi. Manake nishati ya uhai ndio inayosababisha mtu awe hai na nishati ndio inayosababisha mtu afe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, jinsi ndio inaweza kufanya mtu awe hai na jinsi ndio inaua. Mfumo ule tu wa nishati ukitoka kwenye mwili, mwili umekufa. Ukiwa ndani ya mwili, mwili uko hai. Kwa hiyo nishati ina kazi ya kuuisha na kuua. Ukimisunderstand mistake ya kitengo hicho tu, badala ya wewe kuuisha utaua, badala ya wewe kujenga utabomoa, na mwisho wa siku watu unafunga chakula, unasali sana. Ndugu zangu, Mungu aliweka sheria za kuongoza universe, za kuongoza cosmos pamoja na wewe. Uwezo ukabatilisha mfumo huo kwa kusali siku moja. Wangapi leo tunasali? Umeshavunja nyumba yako mwanamama, umesha koroga vitu vyote, alafu sasa hivi unasali Mungu approve your enemies wrong. Ndugu zangu, tuzingatie, mwanamke ambaye ni jinsi ya kike ni yule ambaye ni tegemeo. Tunakuacha na hilo kwa leo. Anza kujiuliza, we mwanamama unategemewa kiasi gani? Kumbuka Bwana Mungu alimwambia Hawa, haja zako zote zitamgeukia mwanaume baada ya anguko. Na we mwanababa, hatumaanishi uanze kulala usingizi kutwa nzima eti dokta ameshasema mama nenda kazini, nenda ukahangaike, unauza miwa mtaani na miogo uniletee mimi na watoto tule. Hatujamaanisha hivyo. Tegemeo kwa maana ya energy kwanza. Kama mwanaume hawezi, wakati ule mwanamke anaweza, anaweza kumhudumia, anaweza akahudumia familia kwa usawa pia ya msaada uliothabiti. Lakini sio mwanaume kwamba mwanamke inabidi umtegemee, utaitwa Mario. Tumefika mwisho kwa leo. Jinsi ya kike, jinsi tegemeo. Pasipo mwanamke tusingekuwepo sisi tunaongea hapa. Tungezaliwa vipi? Hiyo negative ndio nasema umeme unakwenda wapi? Hata familia, mwanamama akiwa thabiti, watoto watajua familia ya baba yao, watajua umuhimu wa familia. Lakini mwanamama akiwa mbovu, familia yake ndio watoto watajua, familia ya kwao ambako jina limetoka, watoto watajua familia yao, na watoto watalaaniwa. Rebeka alielewa hilo, alimsukia Yakobo baraka, kwani Mungu alimwambia bado watoto tumboni kwamba huyu mdogo atakayetoka wa pili au mapacha, yule wa pili ndiye ambaye atabarikiwa, ndiye Israeli, ndiye Yakobo. Mama alijua hilo. Baba akataka mkubwa ndio abarikiwe, lakini mama alifunuliwa kwamba mdogo ndio atatawala, akamsukia mpango abarikiwe na baba yake. Mama huna mamlaka na madaraka ya kubariki mtoto, baba anayo, kwa sababu ndiye mwakilishi wa mwili. Bwana wabariki. Tutaendelea vyema. Na samani brother, tusiache nani hapa, leo ni leo.
Bila samahani. Ndio.
Mwanamama, usijifanye msauri wa mume wako kwa sababu dokta amesema tegemeo. Tegemeo ni yule ambaye anasogelewa. Mwanaume wewe ukiwa tegemeo utajifanya, utasogelewa.
It's true.
Mwenye njaa atakuja kwako.
Yes.
Wewe usijifanye una hekima, dokta amesema inabidi tutegemee, usikiza nikushauri.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Usisubutu kwenda hivyo kwa mwanaume, utajuta.
Mm-mm.
Kwa sababu yeye ana mantiki, usimwemukie.
Lakini mwanaume akisoma wewe anaweza akakutegemea, ataleta njaa zake kwako. Hata kupigia goti wakati wa sherehe tu, atakupigia goti hata kimaisha, ili aombe mwanga wako, kwani neno nuru ni neno la kike. Bwana wabariki. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, umoja na uhuru wa watu wako pamoja na mafanikio kamilifu. Bwana Mungu, ibariki East Africa Community na uongozi wake, tunza umoja na uelewa kati yao. Bwana bariki Afrika na ulimwengu wote. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki daima, ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante kwa kuifuatilia Chomoza, na kama alivyosema dokta, tuwie radhi leo kwa sababu ya time, lakini wiki ijayo tutaendelea tena hapa kwa mapenzi ya Mungu Baba.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a